Nyuma yangu ule ni mlima Chingoli ambao unapatikana kwenye eneo la kijiji cha Misiaji, ni miongoni mwa vijiji wanachama. Huo mlima nao una sifa peke yake, ni mlima nao mkubwa, uko vizuri. Huo mlima zamani hapo juu kulikuwa kuna wakoloni walikuwa wanakaa hapo juu, ambao waliokuwa wanakimbia vita walikuwa wanajificha hapo juu, wanakwenda pale wanapanda na kamba wanajificha hapo kwa ajili ya hiyo zamani, kwa ajili ya hizo vita au mapambano ya vita. Kwa hiyo ilikuwa kama ni maficho, lakini pale panagundulika pana mapango ambayo yanatoa udongo wa mbolea. Yaani huo udongo huo kwa sisi huku kijijini tunautumia, ukiuchukua una mbolea kabisa. Ukienda kutia kwenye mazao yako kama mahindi, mtama, viazi pamoja na mpunga, unastawi. Tena wito wangu kwa serikali waje, sisi kama sisi inamaanisha tunachukua kienyeji. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali waje wataalamu waupime ule udongo, ikithibitika kama ni kweli ile mbolea ambayo inaweza ikawasaidia wananchi, basi waendelee waje hapo wawekeze, waweke kiwanda ili ituwekee fursa sisi kama wana Marumba, wana Chingoli WMA, wana Tunduru pamoja na mkoa pamoja na taifa, angalau kutuwezesha kupata kiwanda ambacho chenye huo udongo ambao unayo madini ya mbolea.
Kwa jina ninaitwa Majidu Saidi Ubeti, ni VGS, napatikana kijiji cha Misiaje, kata ya Marumba, tarafa ya Nalasi, wilaya ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma. Jumuiya ya Chingoli ina vitu vingi, ina mlima kama unavyoona, lakini vile vile kuna mapango ambayo mapango hayo yanaweza kutoa mambo ya chumvi. Maana yake pale tunapolima sisi kwa mfano mahindi au mpunga, kwenye mambo ya viazi, maana yake tunaenda kuzomba zile mbolea tunakuja nazo hapa, basi unachota kama kwenye spuni moja. Unachota unaenda kutia kwenye mmea wako. Huo mmea kwa kweli unatoa maana yake yale mazao ambayo yanastahili kusema haya ndio mazao. Maana yake yanatoa mazao mazuri. Hata wale mafundi wa zamani maana yake pia walikuwa wanaitumia wakienda kuiayusha, maana yake ilikuwa inapatikana baruti. Tuna mali asili zetu pia, wanyama wapo wa kutosha. Tembo ndio hatusemi, pofu, nyati. Kwenye mlima Chingoli pia kuna vitu ambavyo vipo kileleni pale ukipanda. Hapo kuna kisima cha maji, tena kisima ambacho kina kina kirefu, ni maji meupe. Lakini vile vile hapo kuna mitungi ambayo kwetu sisi tunasema ni vyungu. Maana yake kuna mitungi ipo pale ya watu ambao wa zamani walikuwa wanaishi hapo. Kuna vita ambayo ilitokea, hiyo vita wale walichokaamua kukimbilia kwenye mlima huo. Ile miti ambayo imejinyonga nyonga, yani kama vile kamba hivi, ndio walikuwa wanapandia kutumia kwenye miti hiyo. Baada ya kuja pale kileleni, sasa walipokaja hao wenyewe kusema kumbe hao wametukimbia, wamepandia hapo hapo kwenye kilele hicho, wakaamua kukata ile miti waliopandia wale. Kwa hiyo walishindwa kutelemka, wale watu walifia hapo. Maana alikuwa anakufa mmoja hadi mwingine. Kwa hiyo hapo kuna asili ya matuta matuta. Sasa yale matuta maana yake inaonyesha kama ndio yale makaburi ambayo walikuwa wanazikana wenyewe kwa wenyewe. Mlima wetu wa Chingoli walikuja wazungu kututembelea kwa ajili ya kuja kuangalia ile eneo. Kwa mfano kama ilivyo sisi kijiji chetu cha Misiaje hiki, maana yake sisi wote tuna uwezekano wa kwenda kujenga pale na tunatosha, kwa sababu pana upana wa kutosha na kuna marefu pia ya kutosha. Ukiwa juu pale, maana yake nyanja ambazo unaziona sasa ni nyanja zile za vipande vya wenzetu huko kama Msumbiji kabisa unaiona kusema ile ndio Msumbiji kabisa, ile haya maji yangu ya Msumbiji haya. Na huku ukiangalia ulia huko, maana yake hapa Misiaje penyewe panaonekana ni shimoni. Hata kiasi kwamba hata kuangalia angalia unaogopa.